Niaje?
Fresh.
Muda tunasoma tuzo ulikuwa unacheka. Kuna kitu ambacho nimegundua hapa.
Mm.
Nilifika kwenye taarabu pale, ulicheka sana.
Nimecheka kwa sababu naona kuna utumbo utumbo tu ambao umefanyika.
Bwana we. Kwa nini?
Yaani hizi ni tuzo ambazo wamekaa watu, ni kama vile mtu katoka zake sebleni na mkewe afu kakurupuka kafanya hii haya maamuzi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nilicheka sana kwa sababu kwenye taarabu humo kuna nyimbo ina miaka mitatu nyuma, nne, minne nyuma imeingia.
Oh. Mm. Mm. Bwana we. Bwana we.
Kuna bendi hata haisikiki imeingia. Yaani sisi tumetolewa bendi yetu. Bendi ambayo ndo imefanya hit song kuanzia tulipoanza mpaka sasa, wakati mzee hayupo kwenye mziki.
Ndio. Mm.
Lakini weza amini yani kutokana na zile roho mbaya na roho za kichawi na roho za chuki, yani sisi tumetolewa.
Mm. Okay.
Sawa, okay, sijali hilo kwamba bendi yangu labda haijaingia ama hatujaingizwa nyimbo bora.
Mm.
Je, katika wasanii wa kiume, hebu wewe nakuuliza swali, nitajie wasanii wa kiume.
Mm. Prince Amigo akakosekana.
Yaani unajua ni ujinga ujinga tu umefanyika katika yani kingine kibaya, huwezi kumweka mpinzani ndo awe mchaguzi.
Mm. Ah, lakini Prince Amigo. Oh.
Sawa, yani mshindani ndo anachagua watu kwamba fulani aingie, fulani atoke. Kwa yani ni tuzo ambazo zimekaa vibaya sana. Yaani wajipange upya, yani zifutwe tu.
Lakini Prince.
Kwa sababu akaangalia hata hizo categories zingine.
Mm, mm.
Ovyo ovyo, yani huyu kaekwa huku, huyu kaekwa huku, sasa wa kike unamchanganya na wa kiume. Kwa hiyo ni tuzo ambazo binafsi yani sielewi ni tuzo za nini.
Mm.
Kama ni tuzo za kupeana ndio hizo wanavyosema wabongo tuzo za mchongo.
Mm.
Wapeane tu, lakini wasitusumbue sisi akili.
Okay. Lakini Prince, wao wanasema msanii yeye ndo alikuwa anapeleka kazi pale BASATA. Prince Amigo alipeleka kazi na kuselect.
Nimepeleka kazi. Meneja wangu kapeleka kazi. Nimeingia vipengele vitatu si vitano.
Mm. Na uliselect kabisa pale nataka kipengele hiki.
Kila kitu, na hadi kuna malipo fulani tuliambiwa tuyalipe. Mimi nikamtumia meneja pesa nikaambia lipa.
Ah, kwa kumbe kuingia kwenye tuzo ilikuwa mpaka ulipe pesa.
Kuna hela fulani si tuliambiwa tulipe, si wapi, si nini, si ya kujiunga, si kitu gani sijui.
Mm.
Mkurugenzi wangu ananiambia nikalipa, nikamtumia nikamwambia lipa. Tena nitoka kwenye show Dodoma ndio napata hizo process, nikamwambia shika hela fast, nenda ka nini hizo mambo, ingia.
Mm. Kalipe. Okay.
Vipengele zaidi ya vitatu si vitano.
Ndio.
Msanii bora.
Mm.
Sawa, nyimbo bora, bendi bora, msanii bora wa kike.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Lakini mwisho wa siku nyimbo ya kwangu mimi, jasho la kwangu mimi, naambiwa sio nyimbo yangu, nyimbo ya Jahazi.
Bwana we.
Nilicheka, unajua nilicheka sana, afu nikasema da, hii vita sasa, yani ya chuki ya wazi wazi, kwa sababu huwezi kuzungumza mziki wa taarab bila kumtaja Amigo.
Mm. Imekuwa okay. Mm. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Walisema nyimbo si ya kwako, nyimbo ya bendi.
Ya Jahazi, yani kwa maana sio ya first class, ni ya Jahazi.
Ya Jahazi. Okay, ni ya Jahazi.
Yeah.
Jahazi wakati sasa hivi haipo.
Yani si ndio imerudi?
Imerudi au vipi?
Si ndio imerudi? Kipindiko haipo, mimi ninatengeneza mziki wangu na bendi yangu, lakini wanasema ile nyimbo sio.
Okay.
Yani unajua uoga?
Mm.
Yani ndio maana yani narudi pale pale, huwezi kumweka mshindani ndo awe mchaguzi wa wasanii wenzie.
It means pale BASATA kuna mtu mwingine ambaye naye anafanya taarabu naye ni mshindani ambaye ndio anachagua watu.
Wangu mimi, yani tuseme, yani wewe ushajua, tutaki kutaja taja sana watu kaa tukawapigishia kura bure.
Ndio.
Umeshanifahamu?
Yeah.
Mshindani hawezi kumchagua mimi wakati anajua kabisa hichi kichwa noma.
Mm.
Kwa hiyo yani hofu yake anajua kabisa mimi huyu akiingia kwenye hizi tuzo atanisumbua. Kwa sababu nilikuwa na uhakika mimi nabeba tuzo, yani kama 3 4 hivi nilikuwa nachukua.
Bwana we. Okay.
Sasa mimi na nyimbo bora inaitwa Mjinga Mpecheo. Hiyo nyimbo ni kila unapokwenda duniani ndio inapigwa hiyo nyimbo.
Ndio. Yeah.
Haijaingia kwenye tuzo.
Okay. Na ilipelekwa pale.
Oya, nakwambiaje mimi nimepeleka hits zile unazozijua wewe.
Mm.
Na ndo washabiki wanazosikia. So hizi tuzo ndo hivyo tu zimekuja kuja, lakini haziko sawa.
Mm. Mm. Bana.
Ndio maana Diamond kajitoa.
Mm.
Sasa hebu angalia, ukiangalia chemistry ya Bongo Flava na WCB vina uwiano, vina match.
Yeah, vina mechi. Mm.
Unachaje kuweka WCB katika tuzo?
Mm.
Alafu ngoja nikuulize swali kimoja bwana Swaiba, maana inabidi sasa tusaidiane vitu, sababu wote lengo ni kujenga Tanzania nzuri yenye mwelekeo mzuri.
Mm. Mm. Yes, yes, yes. Yeah.
Ngoja nikuulize swali, wakati wewe una target tuzo, wakati wewe una target zile tuzo, ina maana wewe una tuzo zile una target kwa lengo lipi?
Mm. Mm. Yeah.
Najibu mimi. Sawa, una maana una target kwa ajili ya wasanii wako ambao unawafuatilia.
Mm. Ndio.
Sawa. Sasa kama unamfuatilia msanii, ya nini mpaka aje kujiandikisha?
Yeah.
Wakati unajua kabisa Diamond juzi kaachia EP.
Ndio.
Ngoma na trend inaitwa Nawaza, sio na ile kafanya na Zuchu ana fresh.
Mm.
Sawa.
Yeah.
Alikiba ana utu.
Ndio.
Harmonize ana mwaka huu ni wangu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Tuchukulie na wengine kina Zuchu wana sukari zile, ukiachana hizi zingine, you see?
Mm. Mm. Yeah.
Unasemaje tena msanii aje ajiandikishe?
Mm.
Wakati ina maana kumbe nyinyi hamwajui pia hata wasanii wenyewe na wala hamfuatilii. Mnachoangalia na maana msanii tu kuja kujiandikisha kwamba ana submit pale kwamba yeye ni amejiajiri, kwamba BASATA wanamjua hivi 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 na shirikisho linamfahamu hivi hivi na hivi na hivi.
Okay. Yeah.
Lakini kumbe wewe humjui huyo msanii anachokifanya leo, kafanya nini, kesho kafanya nini.
Mm.
Sana wewe umfuatilie, umkute mtu ile ndo kafanya kibaya, kaimba vibaya au kacheza kama vile Gigy Money, umfungie.
Mm. Mm.
Kumbe unafuatilia hivyo, ufuatilie msanii anafanya kitu gani. Kwa hizi tuzo huwezi kuniambia Diamond ana haki ya kuongea kwamba mimi siwezi, sitaki hizo tuzo.
Okay.
Ana haki, yule mkubwa.
Mm. Yeah.
Yule tuzo zake ndo hizo unazoziona ma BET huko sio mawapi mawapi mawapi. Ana haki ya kufanya hicho kitu.
Mm.
Ushanifahamu sijui.
Yeah.
So yote na yote hizi tuzo haziko sawa. Yaani haziko sawa kabisa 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 kabisa, haziko sawa. Yaani ziangaliwe kwa upya.
Mm.
Yaani wanatakiwa muone huruma hata mama yetu kipenzi.
Okay.
Mama ana lengo zuri sana la vijana wake kwenye sanaa, kwenye kila sekta ya michezo ya nini ya nini.
Yeah. Oh yeah.
Lakini hili mama litakuja kumtia doa kutokana na ile watu waliokuwa pembeni kwenye hizo sekta wanaharibu, wanafanya fanya ili mradi wanafanya.
Okay.
Sawa, wanamwona labda mama yuko busy na vitu vingine, kumbe hajui pia mama naye ana akili yake anavitazama vitu vingine.
Mm.
Sasa hao walikopo huku wanaharibu. Yaani wanaharibu kwa sababu kama mimi nishakuwa discouraged, nishavunjika moyo.
Mm.
Na mimi kijana ambaye nimejiajiri, nimeanzisha bendi yangu, nimepambana ndani ya miaka 5. Huyo anayemuona wao bora kwao sasa hivi, huyo mzee hakuwepo, alikuwa ameenda kukulia misikitini.
Mm.
Sisi tukabaki sisi tunaopigania mziki, umesimama hapo uliposimama. Leo unakujaje kusema eti Amigo umjui au bendi yangu mimi huijui?
Ndio. Mm.
Eh? Basi sawa, okay, umenikansel kote. Hata kwenye mwimbaji bora wa muziki wa taarabu unashindwa kuniingiza. Serious?
Mm.
Serious kweli kabisa, serious. Yaani unakaa yani kabisa Amigo.
Lakini mzee wako yule.
Nani?
Huyo huyo mzee aliyekuwa anasema kakukansi.
Na jina lake si ndo lilivyo? Kwa ni mzee kweli.
Mm.
Sasa unajua yani hivi vitu haviendani kabisa. Yaani sijajua vigezo vipi vimetumika. Sijajua kwa nini mimi. Na hii ni mimi tu. Lakini nikashangaa hapo hapo katika kategori ya waimbaji bora.
Mm.
Kuna Omari Tego, kuna Abdul Misambano, kuna mtu kama Makiu, wapo kina Isa Kamongo, kina Hashim Saidi.
Yupo. Yupo.
Why umweke Mwenye Mkuu na mzee? Mwenye Mkuu hana ile impact.
Maybe hakupeleka kazi wale.
Ile impact. Unajua kwenye uimbaji bora huwezi kusema lazima msanii awe ametoa nyimbo.
Mm.
Ana nyimbo zake kama Misambano, kuna nyimbo anaishi mpaka asubuhi, mpaka kesho kutwa, vitukuu na vitukuru, asu. Asu hayo maumbile yako ya nani na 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 ni na hadi milele. Ana nyimbo ambayo inaishi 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 na wao wenyewe wasanii wanaifanyia copy kila kukicha.
Mm.
Unaniambiaje usimweke katika tuzo za uimbaji bora? Mwimbaji bora ni tofauti na kusema kaachia nyimbo leo au kaachia mwaka jana.
Yeah.
Mwimbaji bora haifai ndani na kwamba eti kaachia lini nyimbo haiendani. Sasa unaikaje kwenye category eti waimba tarabu wawili? Jamani, haiko sawa, haiko fair.
Sehemu nyingine kwa watano wote.
Wanatuvunja moyo sisi tulianzisha. Kama mimi sasa hivi sasa na ina maana ninachokifanya mimi hakiko sawa katika jamii. Ina maana kupambana kwangu miaka 5 kusimamisha bendi na familia yangu, huu mziki wa tarabu nilivyoupigania kuupigania kabla huyo aliyokwenda kulia misikitini hajarudi kwenye mziki, mimi nilikuwa naupigania mziki. Leo hii unasemaje mimi hunijui? Na hao watu walikuwa kwenye cabinet ya kuchagua hizi sijui bendi za taarabu na naamini pia watangazaji walishirikishwa, ina maana nao hawakuwepo, ina maana hawanijui.
Mm.
Na wakati washanitumia sana kwenye matamasha yao, kwa sababu wakati wao walioenda kulia misikitini hayupo, mimi ndo nilikuwa natumika sana kwenye event zote unazozijua za maredio, ma TV kwa wanamuziki wa taarabu.
Mm. Mm.
Nilikuwa natumika sana mimi. Sana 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 mpaka ilifikia hatua sasa nikaona watu watanichoka kila show, lakini Mwenyezi Mungu akikupa kitu kashakupa.
Mm.
Nikasichoka, ndo kwanza watu wanatamani Amigo hapa perform tena. You see, sasa leo hii unakuja kufanya hizi tuzo eti mtu kama mimi uniweki kwa sababu ya chuki tu.
Okay. Sasa Amigo.
Chuki tu na uoga, kwa sababu huo ni chuki na uoga. Mimi wananiogopa.